Kwa sababu leo kuna swali wanauliza watu, kwa nini Mtume alioa wanawake wengi? Alikuwa na tamaa ya kimwili? Uongo. Kwa sababu Mtume wakati anaoa wanawake wengi, ameoa wanawake wengi wakati wa uzee. Unatakiwa ujiulize, kati ya ujanani na uzeeni ni wapi mwanamume anakuwa na matamanio ya wanawake? Ni ujanani. Mtume amemuoa Bibi Khadija akiwa na miaka 25. Mpaka Bibi Khadija anakufa, Mtume wameishi na Bibi Khadija miaka 25. Wamezaa watoto. Bibi Khadija ndiyo mke wa Mtume peke yake ambaye hakuishi kwenye ukewenza. Hasa ukija na hoja ukasema Mtume alioa kwa matamanio, utakuwa muongo. Leo nitazitaja baadhi ya sababu ambazo zilipelekea Mtume aoe wanawake wengi. Swala la Nabii. Sababu ya kwanza, Mtume anasema alioa kwa kitu wanaita alhikmatu taalimia. Kwanza alioa kwa ajili ya kupeleka elimu kwa wanawake. Wakati Mtume anakuwa mtume, wengi waliokuwa wakipata elimu ya dini walikuwa ni wanaume, kwa sababu ile elimu kubwa alikuwa bado anayo yeye. Kwa alikuwa analazimika kuoa wanawake ambao watakwenda kuwafundisha wanawake wenzao. Yaani Mtume akioa mwanamke anamfundisha elimu na yule mwanamke anaenda kuwafundisha wanawake wenzao. Mfano, siku moja alikwenda mwanamke mmoja wa Kiansar, na nyinyi mnajua wanawake wa Kiansari walikuwa hawana aibu katika kuuliza masala ya dini. Huyu mwanamke wa Kiansari alienda kwa Mtume akamweleza Mtume, ya Rasulullah, ana mraatun khaidha kaifa atataharu biha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi. Huyu ana hili swali anamuuliza Mtume. Angalia wanawake waliokuwa wanafuatilia dini. Wewe unaweza kwenda kumuuliza ustazi hili swali, ukifika utamaliza vidole yote. Ustazi, ustazi, salamu alaykum ustazi. Lakini wenzenu kwenye dini walikuwa very seriously. Angalia, anajua ni Mtume Muhammad, lakini anamwambia ya Rasulullah, ana mraatun khaidha, mimi ni mwanamke ambaye niko hedhi, kaifa atataharu biha, nitajitayarisha vipi? Mtume akamweleza, khudhi qit'atun min alqutn tataharu biha, chukua kipande cha pamba nenda kajitoharishe nacho. Yule mwanamke naye akajifanya asikii vizuri, anataka Mtume amwambie waziwazi, chukua kitambaa cha pamba weka sehemu fulani, na Mtume ana aibu hawezi. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuelewa, umesema kile kipamba niziweke wapi? Mtume akamwambia tataharu biha, jitoharishe nacho. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuelewa. Mtume akaona aibu. Bibi Aisha alikuwa pembeni, akamwambia njoo, Mtume anakuonea aibu, hawezi kukwambia, mimi hii elimu alishanifundisha, njoo na wewe nikufundishe. Bibi Aisha akamfundisha yule mwanamke na yule mwanamke akaelewa. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza ambayo Mtume ilimfanya hao wanawake wengi, alhikmatu taalimia, kwa ajili ya ilmu. Jambo la pili, alhikmatu siasia. Mtume alioa wake wengi kwa ajili ya siasa. Kwa mfano, mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria, Mtume alipigana vita ya Bani al-Mustalaqa, vita ambayo walisafiri maswahaba 700 akiwemo Harithi wa kwenda kupigana na Harithi bin Abi Birara ambaye ndiye alikuwa mkubwa wa makabila ya Bani al-Mustalaqa. Katika vita hii inasemezeka alikuwepo Yazid ibn Abi Sufyan pamoja na Shuhabil ibn Hasan, hawa wote walikuwemo. Lakini Mtume katika vita hii alilazimika kuoa ili kuwafanya Bani al-Mustalaqa wasilimu. Ndipo alipomuoa mwanamke mmoja akaingia katika Uislamu. Katika vita ile Mtume alienda kupigana na makabila ya Bani al-Mustalaqa ambaye alikuwa akiongozwa na Harith bin Abi Dirara, na akamuoa mwanamke aliyekuwa akiitwa Juwairiya bintul Harith ibn Abi Dirara. Kwa nini Mtume alipooa? Mtume alimwambia Juwairiya, nimekupenda, lakini kabla sijakuoa naomba usilimu. Juwairia hakutaraddadi, akasema shahadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah, nimekubali Mungu ni mmoja na wewe ni mtume wa Mungu. Mtume akamweleza, mbona Omar alipokuja kuwaambia kwamba tastati'una an tuaqilu dima'akum wa abna'akum wa amwalakum bidukhulukum ila alislam, mbona mlikataa? Akasema naam, sio kwamba nilikataa, nilikuwa sijapata tafsiri ya ndoto. Kabla hamjaja hapa kwa siku mbili niliota ndoto kwamba anabadna jaa min almadinat wa nazala fi baitihi, niliona mwezi unatoka Madina ukaja mpaka juu ya nyumba yangu. Kile kitendo cha mwezi kutoka Madina ukatua juu ya nyumba yangu, nikawa najiuliza ndoto hii mbona ni ya namna gani? Uliponiambia unataka kunioa, nikaamini kwamba mwezi uliouona kwenye ndoto ni wewe Mtume Muhammad. Baada ya kumuoa Juwairia Ni zaidi ya 200. Kwa Mtume, sifa ya pili, sababu ya pili ya kuoa sana ilikuwa inaitwa alhikmatu siasia, kwa ajili ya siasa. Nyingine, sababu nyingine ya Mtume kuoa sana ilikuwa ni kwa sababu alhikmatu ijtimaia, kwa sababu ya mujtamaa, kuwa karibu, kuwa pamoja na watu, na hilo alifanikiwa. Kwa hiyo ni sababu ambayo Mtume alifanya aoe sana. Sasa tuje kwa